Katika eneo hili kulikuwa hakuna msikiti maarufu kama huyo kwanza. Kuna msikiti wa Ijumaa, kuna Ngazija. Hii ni misikiti iliyojengwa baada ya msikiti uliokuwa hapa, na imamu mkuu pale alikuwa anatoka Oman. Sasa kwa lugha ya Kileo anasema kama shombe, mtu ambaye kachanganya sio Kiswahili. Sasa katika eneo lote hili ifikapo siku ya Ijumaa au siku za kawaida, wakazi wa eneo hili ambao walikuwa wengi wao ni Wahindi, Waswahili ni wachache sana, au wale wanaokuja kama kazini, lakini ifikapo wakati wa kwenda msikitini wanakimbilia hapa. Huyu imamu alikaa kwa muda mrefu sana hapa, na sehemu hii unaona hii ilikuwa ni ya makaburi, nikaondolewa, yalikopelekwa mimi sijui. Kama vile ukifika pale NBC Park palikuwa na makaburi pia, ikaondolewa yakapelekwa kwa mtaa wa Ali Hassan Mwinyi, na pale pakawa mahali pa park kama hapa leo. Watu wengi sana walikuwa wanakuja kutoka nje, hasa Lamu, Malindi, kwa maana ya Mombasa, wengine Uganda, walikuwa wanakuja hapa kama wanafunzi kujifunza kutoka kwa shehe huyu alivyokuwa anaaminika. Sasa siku zake zilipofika akafariki, ndio wakamzika nyuma ya msikiti. Msikiti ulikuwa hivi, lakini wakamzika kando kando ya, ingawa sheria ya Kiislamu si sahihi kumzika mtu katika eneo la msikiti, lakini kwa sababu ya kumbukumbu wakaona afadhali wamlaze pale ili wengine wakija washuhudie.
Mjerumani alipokuja sasa kutawala nchi hii, alikuwa na ofisi zake pale mbele kama unavyoona pale maeneo ya Site pale. Sasa ile nani wito wa watu kuwa wanaitwa kuja kusali ukawa unamsumbua sana. Anaona kama vile anafanyiwa nini makelele. Ndio akafanya utaratibu sasa wa kuwahamisha watu waliokuwa wanaishi eneo hili, kuwapeleka huko Kisutu na kwenda kuwajengea msikiti. Sasa msikiti aliowajengea kama ni misikiti miwili iliyopo hapo, sina uhakika. Kuna misikiti miwili hapo. Kwa hiyo alivunja hapa akaenda kuwajengea msikiti huko, akawahamisha kabisa. Ili eneo likaachwa kuwa ni kwa matumizi ya kila mtu. Na inasemekana kuna document aliacha ameiandika kwamba ile eneo lisifanywe na lisijengwe wala kufanyiwa shughuli zingine tofauti na kuwa eneo la nani jamii. Na ndio maana naona paka leo pako hivi. Ingekuwa sio hiyo document, huenda wenye hela zao wangekuwa wameshafanya nini? Wameshakuja kushusha majumba hapa. Kwa hiyo huyo alikuwa ni mtawala aliyekuwa anaishi eneo hili, na hili kaburi walipotaka kuliondoa ili walihamishi lilishindikana. Kila wakitaka kulihamisha inasemekana ilikuwa linashindikana kuhamishwa, ndio akaamua kuliacha. Lakini makaburi mengine yote waliyaondoa.
Nasema kwa taarifa za watu wanasemekana kwamba walikuwa kila wakitaka kulihamisha si wanachapwa viboko. Hizo ni taarifa.
Hiyo sijasikia, ila taarifa ni kwamba kila huyo Mjerumani mwenyewe akitaka kuhamisha ile kaburi alishindwa. Mama. Sasa na msikiti waliojengewa na mkoloni sielewi, hapa kuna misikiti miwili hapa. Sasa kama ni hii iliyoko hapo mbele au vipi, ili hapa pabaki Wazi, na hizo kelele alizokuwa ya naona zinamsumbua zisiwepo, na tu ni pasafi. Sasa kama sijui ni juhudi, ni kazi ya jiji sijui, lakini kila siku tukipita unaona ni pasafi tu hapo.
Kwa mtu yoyote atakayeelezea historia ya kaburi hilo, basi hawezi kuacha kusimulia kuhusu jitihada za kulihamisha zilivyogonga mwamba na matukio ya kustaajabisha yaliyotokea katika kipindi hicho cha nyuma.
Na makaburi mengine sio ndani ya eneo la msikiti, nje ya msikiti. Na kwa sababu walikuwa wanataka kuchukua hili eneo lote, wakaanza kufukua yale makaburi yaliyokuwa nje ya msikiti. Walipofika hayo yote wakafukua, lakini ile pale walipofika pale wakatoka nyuki hatari, wakakimbia watu wale ambao walikuwa wanafukua. Wakasema hata ngoja turudi tena. Kurudi tena mara ya pili, kulitoka uvundo hapa, uvundo huwezi kukaa, wakakimbia. Sasa wakaona wacha tuiache kama ilivyo. Ndio maana mpaka hadi leo unaliona na mengine hakuna.
Ah, hiyo ndio sababu. Okay, maanake kuna taarifa zinasema kila walikuwa wakijaribu kulihamisha inashindikana. Kila wakijaribu inashindikana.
Kwanza ni nyuki, walitoka nyuki. Sasa kama alivyo binadamu, wewe huwezi kufukua na nyuki wako mgongoni, wakakimbia. Wakasema labda kile kitu kilitokea tu kwa bahati mbaya, au nyuki walikuwa wanapita wakatuona tumejazana pale tunafukua. Wakarudi tena mara ya pili, kurudi mara ya pili wakaona, wakapata episode nyingine, harufu ilitoka pale, wakakimbia.
Kwamba makaburi mengine yalikuwa yalihamishwa yakahama, lakini hili hapa lilikuwa kila wakijaribu kulihamisha.
Lengo alikuwa kwa kuhamisha yote autoe. Kwa kilibeba lile pale wanahamisha, utakusubiri unakuta lipo vile vile limekaa. Ehe. Ndio swali nimepewa mimi hiyo.
Kwa hapa unaonaga kuna watu wanakuja na utaratibu wa kuja kulifanyia usafi, labda kufanyaje, au maana naona ni safi. Utaratibu wa kulifanyia usafi hapa naye anafanya.
Sija kuona kama siku inafanya usafi. Nataka vile liko safi tu. Sasa sijajua.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.